Mungu. Ukitafuta nje ya Uislamu dini, basi wewe mwanadamu utakuwa na hasara hapa duniani na siku ya mwisho. Na Uislamu imetokana na Adamu. Mwenyezi Mungu alimpatia Uislamu Adamu. Kama wewe ni mwanadamu na umetokana na Adamu, Uislamu ndio dini yako. Wewe ukitaka ukatae tu, lakini kama wewe mwanadamu umetokana na Adamu, kwani sisi sote tumetokana na Adamu na Hawa. Kama kuna mwanadamu hajatoka na Adamu, basi yeye atatafuta dini yake nyingine. Lakini kama umetoka na Adamu, Adamu alikuwa Muislamu na Uislamu ilikuja wakati Adamu aliletwa na Mwenyezi Mungu duniani. Qur'ani 2 baba.
Qur'ani mbili ngapi?
2:213. Twende moja kwa moja baba.
Inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
Watu wote kama nyinyi ni watu, basi tunaambia watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
aliyekuja nao Nabii Adam,
aliyokuja nayo Adamu.
Kisha wakakhtilafiana,
Adamu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu alipewa Uislamu, na Adamu alikuwa Muislamu, na manabii wote walikuwa Waislamu, na Waislamu ndio wako na dini ya haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu ni Adamu alipewa Uislamu. Je, baada ya Adamu kutoka duniani, wanadamu wakaanza kujitungia tungia mambo yao. Yaani leo ukiona dini isiyokuwa ya Kiislamu imetungwa na wanadamu, haikutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kama ilitoka kwa Mwenyezi Mungu, vitabu ziko pale, tutapewa hii dini imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tunaambiwa Uislamu imetoka kwa Mwenyezi Mungu, alipewa Adamu. Shuka baba.
Kisha wakakhtilafiana.
Baada ya Adamu kutoka duniani, wanadamu wakaanza kuhitilafiana, kila mmoja akasema hapana, wacha leo tuabudu ng'ombe. Ndio leo utaona kuna wanadamu wanaabudu ng'ombe na mila yetu tunakula nyama ya ng'ombe usiku na mchana. Lakini yule anaabudu ng'ombe hajasema hiyo ng'ombe tunakula, ba hajalalamika na anadai ni Mungu wake. Kisha kuna wanadamu wanaabudu jua, yani jua inatua na kisha ikifika jioni inapotea. Lakini huyu mwanadamu anaabudu jua. Ni baada ya Adamu kutoka duniani, wanadamu wakahitilafiana, wengine wakasema tuabudu ng'ombe, wengine wakasema hapana, wacha tuchonge chonge sanamu tukajiwekee nyumbani, wengine wakasema hapana, hata jua inaweza kuwa Mungu, wengine wakasema hapana, hata mwezi ikichomoza inaweza kuwa Mungu. Yaani wanadamu wakachanganyikiwa, wakaanza kutunga tunga mambo zao. Twende baba.
Kisha Mwenyezi Mungu akawaleta manabii
Kisha baada ya madamu kutoka, wanadamu wakahitilafiana, Mwenyezi Mungu akawaleta manabii.
watoao habari njema na waonyao,
Hao manabii wanatoa habari njema, kisha wanaonya hawa wanadamu wasimshirikishe Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, wasiabudu asiye kwa Mwenyezi Mungu, waseme Mungu ni watatu au ni wawili au ni zaidi ya moja. Twende baba.
na pamoja nao akateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki.
Basi pamoja na hao manabii, Mwenyezi Mungu hakuwatuma tu hao manabii, akawapatia vitabu vilivyoshikamana na haki. Na hii haki ndio Uislamu. Leo tutajua haki ni Uislamu. Hizi vitabu zimeshikamana na haki. Je, hii haki ilitoka kwa Mwenyezi Mungu au ni wanadamu wametunga tunga? Qur'ani 11:19 baba. 19.
11:19 Al-Qur'an Al-Karim inasema baada ya audhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim, 11:19 nimeshafika.
Tena baba. Ndio. Ndio. 19.
Inasema hivi, ambao wanazulia watu
Hey, ambao wanazulia watu,
na njia ya Mwenyezi Mungu
ambao wanazuia watu na njia ya Mwenyezi Mungu. Kuna wanadamu wanasema hii njia sio ya Mwenyezi Mungu, wanazuia watu wasiende kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Tena baba,
na wanataka ipotoke,
wanataka wanadamu wapotoke. Maana yake hawa wanadamu wametokana na Adamu, na Adamu alikuwa Muislamu. Kuna wanadamu baina yao wanasimama hapo barabarani wanasema Uislamu sio dini ya Mwenyezi Mungu, lakini leo tutakujulisha Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Twende baba.
Na wanaikataa akhira.
Na wanakataa akhira hawa wanadamu.
Basi hao
Basi hawa wanadamu ambao wanakataa amri ya Mwenyezi Mungu
hawawezi kuponyoka katika nchi
hawezi kuondoka katika nchi
Akawakosoa Mwenyezi Mungu
Wakawakosoa Mwenyezi Mungu
asiwapate.
asiwapate Mwenyezi Mungu. Wewe kama wewe si Muislamu, ngoja hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuja siku ya mwisho. Hii ndio Uislamu imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nisomee Qur'ani 10:19.
10:19. 10:19 Al-Qur'an.
Usiwe na wasiwasi baba.
Ndio muda hivyo inasema, wala watu
Hey, wala
hawakuwa huko nyuma kabisa
watu hawakuwa huko nyuma kabisa wakati wa Adamu,
katika zama za Nabii Adam,
katika zama za Nabii Adam, ila kundi moja.
ila kundi moja, Wote
Wote hawa wanadamu wakati wa Adamu
wanafuata dini ya haki,
wanafuata dini ya haki.
Kisha wakahitilafiana.
Hawa wanadamu wanafuata dini ya haki wakati wa Adamu. Leo wako duniani au hawako duniani? Kama wewe uko duniani na wewe ni mwanadamu, unafuata dini ya Adamu ambaye ni Uislamu. Je, leo kuna wanadamu wamevuka mpaka wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanasema hii dini sio Mwenyezi Mungu. Nisomee Qur'ani baba.
Ngapi?
Nisomee Qur'ani 10. Kuna manabii waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa manabii walikuwa Waislamu au walikuwa Wakristo? 10:84 baba.
Tunaanza na nani?
Tunaanza na Musa.
Musa.
Hey!
Nabii Musa mwenyewe alikuwa na dini gani?
Tolo baba.
Itakuja kusemekana alikuwa kanisani.
Wewe leo wakuja hapa wapeleke kanisani.
Inasema na Musa akasema,
Na Musa akasema na watu wake, enyi kaumu yangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi watu ya Musa mmemwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye
basi mtegemeeni Mwenyezi Mungu peke yake, kama nyinyi
kama nyinyi ni Waislamu kweli.
ni Waislamu kweli. Huyu ni Musa, mtume wa Mwenyezi Mungu, ni Muislamu na watu wake ni Waislamu. Kama wewe unaamini Musa, wewe unafaa kuwa Muislamu. Je, wewe Yesu, huyu Musa tunaambiwa alikuwa ni Muislamu. Je, wewe Yesu mtume wa Mungu uliamrisha wanadamu? Leo nakusomea Qur'ani peke yake, Biblia ni yako, utatusomea baadaye. Somea Qur'ani baba.
Ngapi?
Qur'ani 3. Qur'ani 3:52.
3:52 Al-Qur'anul Karim.
Twende baba.
Leo Qur'ani tu iseme, alafu tuone pia kama Biblia itasema hivyo hivyo.
Hey. Hey.
Inasema hivi Qur'ani baada ya audhu billahi samii'il alim 3:52.
Hey. Hey.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umestadi,
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umestadi, yani huyu ni Yesu mtoto wa Mariamu, anaitwa Isa.
alafu leta baruani, tunahitaji baruani hapa.
Tena baba. Peana baruani hata kuficha kitabu.
Oh, ipo wapi?
Hey.
Soma baruani.
Tena baba.
Baruani nzuri zaidi, mwenyekiti nisaidie hapa kidogo. Ehe, hii ndio nzuri, itawekea wazi.
Kabisa.
Imtajie hiyo dini ilikuwa ipi ya Yesu.
Tena baba.
Inasema 3:52 Al-Qur'anul Karim, baada ya audhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim, inasema hivi: Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri,
Hey. Iseme baba. Ndio. Ndio. Iseme baba. Isa. Basi Isa alipohisi kati yao pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wa Yesu Kwa Mwenyezi Mungu?
alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wake Yesu akasema,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
tumemwamini Mwenyezi Mungu
tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudia Yesu si ya kwamba sisi
na shuhudia ya kwamba sisi hakika ni Waislamu.
hakika sisi ni Waislamu. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, na kama unamfuata Yesu, enda msikitini, okoa maisha yako na moto ya jahannam. Huyu ni Yesu, wanafunzi wake wanamwambia, wewe Yesu, sisi ni Waislamu, tunamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Je, hawa Waislamu, Allahu Akbar, Waislamu kutokana na Adamu, Musa, Yesu, Isa mtoto wa Mariamu mpaka Ibrahimu. Je, leo kuna wanadamu wanatuambia Ibrahimu ni baba wa imani. Kama wewe unaamini Ibrahimu, lazima uwe Muislamu. Qur'ani hiyo hiyo baba.
Wao pia ni katika uzao wa Ibrahimu wa Kristo.
Uzao wa Ibrahimu. Kama wewe ni uzao wa Ibrahimu, Sikiza Qur'ani nakwambia nini baba?
Ni uzao wa Ibrahimu ila si dini ya Ibrahimu.
Sio dini ya Ibrahimu. Tena baba,
Ilieleweke kabisa hiyo. Inasema
Ibrahimu,
Ibrahimu hakuwa Myahudi
sikiza mwanadamu, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, lakini alikuwa mwongovu Nabii Ibrahimu, mtii,
wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
wala Ibrahimu hakuwa katika washirikina, hakuwa anasema Mungu ni watatu au ni zaidi ya watatu. Shuka paka chini paka 8 baba.
Inasema 78 hapo hapo
Hey! Hapo hapo
watu waliomkurubia zaidi Ibrahimu
watu waliomkaribia Ibrahimu zaidi
ni wale waliomfuata yeye katika zama zake,
ni wale waliomfuata yeye katika zama zake Ibrahimu
na huyu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
na waliomwamini mtume huyu,
na waliomwamini mtume huyu Muhammad.
Na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa wenye kuamini.
Shuka kwa maelezo baba.
Inasema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Hey! Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu,
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu inafikiana kabisa na dini ya Ibrahimu
na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
na hiyo ya Nabii Musa
na ile ya Nabii Musa inakaa kama ya Muhammad, na ya Nabii Isa ni ya Muhammad,
na ya Nabii Isa, na hivi na ilikuwa hivi hivi
na zilikuwa hivi hivi
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara, yani wale waliharibu vitabu vya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia hii dini ya Muhammad ilikuwa sawa na ya Ibrahimu, ilikuwa sawa na ya Musa, ilikuwa na sawa na ya Suleimani na ya Daudi.
na Wakristo.
Hii ndio amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, okoeni maisha yenu na moto wa Jahannam. Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Je, tunaambiwa tuwafate manabii wa Mwenyezi Mungu?